Cha kushangaza sana. Na baada ya kufanya lile tukio kwao ilikuwa ni furaha, maana yalikuwa ni majitu ya kufurahi muda wote. Unaona?
Uliniambia pia walikuwa hawana nguo.
Hawana nguo kabisa.
Kwa ulivyokuwa ukiwaangalia ulikuwa unaona jinsia zao ni za kike za kiume?
Sasa cha ajabu kwamba walikuwa hawana nguo, lakini naweza nikasema yalikuwa na, yani, sijui nikwambiaje ndugu mtangazaji. Yani katika yale yote ni moja tu ambalo lilikuwa lina jinsia ya kiume, lakini yale mengine yalikuwa huoni jinsia ya kike, lakini unaona kabisa ni majitu ambayo yenye makalio, lakini
Yaani makalio kabisa ya kawaida au makalio ni shape kabisa ile kama ya kike.
yapo Ni shepu kabisa, unaliona shepu, lakini kifuani yote yako flat, yani kama wanaume, lakini moja tu ndo lilikuwa lina jinsia ya kiume.
Wacha bwana. Hilo ambalo lilikuwa na jinsia ya kiume alikuwa lina mshepu hivi kidogo.
Kwa hiyo ni majitu ambayo yalikuwa na shepu tu na makalio mazuri tuseme, lakini moja ambalo ndo lilikuwa lina jinsia ya kiume. Kwa hiyo baada ya pale yale majitu yaliendelea tu na harakati zake kama kawaida. Ikifika usiku ni majitu ambayo yalikuwa yana furaha sana, unaona. Lakini kuna muda ulifika kama kawaida yao yakaniletea chakula kile kile. Kwa hiyo yakawa yamenipa chakula na ilinibidi nianze kuzoea kutokana na mazingira na mchana na sipati chakula, kwa hiyo nakuwa na njaa sana. Kwa hiyo yakanipa chakula.
Kuhusu kile kinyesi sasa ambacho kilikuwa pale mbele yako pale, kilikaa pale mpaka kikaharibika, kikafanyaje?
Yani naweza nikasema yale kweli ni majitu ya ajabu, kwa sababu kile kinyesi hakikutoka, kilikuwa pale pale. Na jinsi yalivyokuwa yananipa chakula, kwa sababu yalikuwa yananipa chakula kwa mikono yao, kucha zile. Kwa hiyo kile kinyesi kikiwepo pale, nikawa nakula. Kwa hiyo kwa binadamu wa kawaida kama unavyojua, huwezi ukawa unakula na kinyesi unakiona hivi, ni kazi kweli. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, kinyesi kilikuwepo hapo. Kwa hiyo yakawa yananilisha sasa hicho chakula na kile kinyesi kikiwepo pale, unaona. Basi mimi nilikula na yao nayo yakaendelea na mambo yao hayo majitu, unaona. Yalikuwa ni majitu kama kawaida yao, ni majitu yenye furaha tu, unaona ndugu mtangazaji. Mpaka ilipofika usiku kama kawaida yanaingia vichakani, yanapotea kabisa, unaona. Basi mimi nilikaa pale, hatimaye kama kawaida ilifika asubuhi, nikaendelea kama kawaida, naona vile vivuli. Lakini siku hiyo ilikuwa siku ya ajabu kidogo, maana alikuja ndege mmoja, alikuwa ni ndege wa ajabu. Ni ndege kama tai, lakini sio tai, ni ndege wa ajabu sana. Kwa hiyo alipokuja akawa na kama anavyokula chakula, kwa hiyo akawa anakigusa kile kipara changu,
Anakidonoa.
Yani anakidonoa kile kipara. Kwa sasa na yale maumivu na vile vidonda vya chale ambazo nilikuwa nimepigwa na anavyonidonoa, nilipata wakati mgumu kidogo.
I see.
Kwa hiyo aliendelea kufanya vile, mwishowe akaondoka kabisa.
Wakati huo uko peke yako, ile mijitu haipo hapo.
Niko Yani naona vimvuli tu. Naona yale majitu siyaoni, lakini naona vivuli kabisa
Yaani panapokuwa panakucha ni vivuli ndio vinapita.
ni vivuli unaviona kabisa vinapita, kimoja kinaweza kikakuzunguka, unaona kabisa kivuli kinapita kinazunguka, ni vivuli tu ndo unaona.
Panapoingia giza ndo unawaona sasa uhalisia wao.
Ndo wanatokea sasa kwa uhalisia yeye. Kwa hiyo baada ya hapo yule ndege aliruka. Kwa na siku hiyo cha kushangaza kwamba ilitokea mvua, lakini sikujua ile mvua imetokea wapi, lakini ilikuwa ni mvua kubwa sana. Ilinyesha mvua. Sasa ndugu mtangazaji, cha ajabu Kwamba mvua ile ilikuwa kubwa sana na eneo lile lilijaa maji kunizunguka mimi tu ndo hayakufika pale nilipo, yani kwenye kichwa kile ambapo nipo.
Yaani pale pote palikuwa pana maji, lakini
yani maji yalikuwa yamezunguka, yani yamenizunguka pale tu nilipo mimi.
Palikuwa pakavu.
Pakavu kabisa.
Na mvua ilipokuwa inanyesha wewe ilikuwa inakunyeshea pale au pale ulipokuwa kwa wewe hapakuwa na mvua?
Mvua inaninyeshea lakini maji hayajai pale nilipo.
Lakini
na nayaona pembeni maji yamejaa. Unaona?
Ni maajabu.
Basi nilikuwa pale kwa siku hiyo ya nne nikiwa nashangaa maajabu yale. Unaona? Nilikaa pale mpaka ilipofikia usiku. Cha kushangaza yale maji yakawa hayaonekani tena. Unaona? Kama kawaida yale majitu tena yakatokea tena. Kabla ya kutokea unasikia vicheko kwanza, yakiwa yanacheka. Unaona? Yanashangilia. Na baada ya maji yale kuondoka, yakawa yameondoka sasa na kile kinyesi. Unaona? Kwa hiyo yakaja, lakini siku hiyo mimi naona ilikuwa inazidi yani nazidi kuonyeshwa maajabu zaidi utafutaji wa pesa, ndugu mtangazaji, maana siku hiyo niliona kitu kingine tena cha ajabu.
Kitu gani?
Kwamba baada ya kutokea yale majitu yakiwa yanafurahi, yanashangilia, sasa lile moja lile ambalo lilikuwa ni la kiume basi likawa lina sijui nisemaje, lakini lilikuwa linafanya mapenzi na huyu, linamkimbiza na mwingine kama kuku anavyofanya. Sasa na ni kinyume cha maumbile. Kwa basi ni majitu ambayo yalikuwa yana furaha, lakini sasa furaha yao ile kwamba lile la kiume lilikuwa linamkamata mmoja mmoja. Yani linamkamata mmoja mmoja linamuingilia kinyume, mmoja mmoja linamuingilia kinyume.
I see.
Unaona? Ni kawaida yao. Kama kawaida yakaenda moja moja kama kawaida likaniletea chakula yakiwa na furaha vile vile, yani kila siku tokea tulipofika pale ni majitu ambayo yana furaha tu. Akaniletea chakula kama kawaida ambacho hakina ladha, hakieleweki ni chakula gani, ugali sio ugali, wali sio wali, ni chakula ambacho hakieleweki. Unaona? Kwa hiyo nikawa nakula. Sasa likiwa linanipa lile moja, basi lile dume likawa linaendelea na ile michezo kwa wale wengine. Unaona?
Yaani alikuwa anawaingilia wale wengine wote.
ndio Anawaingilia.
Walikuwa watano umeniambia.
Walikuwa watano.
Kwa wanne ndio walikuwa wa kike. Ama haijulikani?
Yaani haijulikani kwa sababu hawakuwa na jinsia ile ya kike, kama unaweza ukasema labda ni mwanamke kwa kumwangalia maumbile, labda ukajua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Lakini mmoja tu ndo alikuwa na maumbile ya kiume, lakini haya mengine yalikuwa na shepu na makalio tu, lakini jinsia ya kike haikuonekana.
Makalio yao kama ya wanawake au makalio vipi? Shepu hiyo ikoje?
Yani ni shepu kama mwanamke tuseme, yani ni mwanamke na makalio tu mazuri ambao
mazuri.
Mtangazaji, sijui nikwambie nini hapo, lakini ni shepu kama unavyoelewa shepu la mwanamke jinsi lilivyo. Ni shepu kabisa, unaona. Na hili dume lilikuwa na shepu tu kama shepu, lakini lenyewe tofauti wake lina jinsia ya kiume
ambayo ilikuwa sasa inaonekana iko wazi.
Inaonekana kabisa. Unaona. Kwa yaliendelea na mchezo ule yenyewe kama kawaida yao yakiwa yana furaha. Na baada ya kunipa chakula huyu ili moja nalo likarudi kwenye ile ile michezo. Unaona. Yalitumia muda mrefu sana kufanya lile tukio. Unaona, la lile moja kuwa linawaingilia wenzie kinyume na maumbile. Nikiwa nashuhudia pale. Kwa hiyo hiyo siku pia ilipita. Unaona, nikiwa nashuhudia hayo mambo. Hatimaye ilifika kesho yake ambayo ni siku ya nne. Unaona. Hapo na ninatakiwa nitumikie siku 7.
Tayari siku 4 hizo.
Ni siku 4.
Bado siku 3.
Na vitu nilivyoviona. Basi ilifika siku ya 4, ni kama kawaida, jua linapotoka ni huoni watu zaidi ya kuona vivuli tu. Kwa nilikaa pale kwa muda, lakini ilipofika mida kuna jua liliwaka sana. Sijajua nilikuwa ni muda gani, ni saa ngapi, lakini jua liliwaka sana. Na cha ajabu muda huo sasa nyuma yangu nilihisi kama kuna kitu ambacho kinakuja. Lakini ndugu mtangazaji, kilitokea kitu cha ajabu. Ni nyoka ambaye mkubwa, pengine sijawahi hata kumuona kwenye yani hata kwenye TV sijawahi kumuona nyoka huyu. Alikuwa ni mkubwa sana, ambaye alikuja pale. Sasa yule nyoka alikuja kwa ajili ya kuota jua. Nahisi kitu kama hicho. Na alipofika pale Ni mchana, jua kali sana.
Ilikuwa ni mchana hiyo.
Kwa hiyo akawa amekuja nyoka yule na akawa amezunguka eneo lile, yani kanizunguka. Ina maana kichwa mimi kikawa kimebaki katikati sasa. Basi nikiwa pale nikiwaza sasa inakuwaje huyu nyoka, au mganga kaja kanileta huku kwa ajili ya kuja kunimaliza kabisa, maana sio kwa nyoka huyu afu ananizunguka. Kwa hiyo yule nyoka alikaa kwa muda kidogo pale, hatimaye mpaka ilifika mida ya jioni, yule nyoka ndo nikawa namuona anatoka sasa eneo lile na kurudi tena kwenye huo msitu. Ilifika muda kama kawaida yale majitu, ikifika saa 1 kigiza kimeingia, yanatoka. Yanatoka, yana kelele kama kawaida, yanapiga kelele, yanakuja. Lakini siku hiyo ilikuwa ni kitu cha kushangaza kidogo, maana yalikuja yakiwa na furaha sana. Yalikuja yakawa yamewasha moto, unaona. Yalikuja na kuni nini, ukiwaangalia ni kama yani vitu wanavyofanya ni kama watu ambao wana akili zao timamu. Unaona. Yalikuja na moto. Sasa cha ajabu yakawa yamewasha moto nyuma ya kichwa changu.
Yani moto wamechochea pale makuni sasa.
Kuni zile nyuma ya kichwa changu. Nikasema leo shughuli yangu imeisha. Ni moto ambao ulikuwa mkubwa, ilifikia kipindi mpaka ule moto hata mimi mwenyewe binafsi ulikuwa unaniumiza sasa ule moto. Unaona? Kwa hiyo yaliendelea kuota moto pale yakiwa yanapiga kelele kama kawaida yao, shangwe nyingi, unaona. Yakawa yanafanya vitu vyao sasa, yakiwa nimeapa kisogo sasa muda huo. Ni kama harufu ambazo ni za nyama, sijui yalikuwa yanachoma kwa
Hauwezi kugeuka sasa.
Ni kuwa siwezi kabisa kugeuka. Unaona, kutokana nilivyofukiwa sasa mpaka shingoni hapo, kugeuka inakuwa kazi kidogo. Kwa hiyo nikiwa pale yaliendelea na shughuli zao kama kawaida. Na moja likawa linakuja kama linanitishia kunipa nyama, unaona. Kutokana na sasa na mimi ikifika mchana njaa inakuwa inaniuma sana. Kwa sikujua ni nyama ya nini, lakini nikawa napewa. Basi na mimi kama nataka kula, yani ni kama linanitishia vile.
Kama nakutania.
Basi mwisho wa siku yakawa na mimi nikawa nimekula zile nyama, lakini ni nyama sijajua ni nyama ya aina gani, maana ilikuwa na uchungu sana. Ni nyama ambayo ni ya nilikuwa ni nyama ambayo ina ya uchungu sana. Kwa yaliendelea kufurahi kama kawaida, lakini hiyo siku nayo pia iliisha. Sasa katika yale mazingira ikatokea kwamba naanza kuyazoea yale majitu kutokana niko nayo kila siku, na ni siku ambayo kesho yake Siku ya tano, unaona. Lakini siku hiyo ya tano kidogo ilikuwa ya tofauti, maana nilishangazwa kuona wadudu ambao ni walikuwa wa ajabu sana. Walikuja wadudu kama siafu wengi sana wakiwa wameongozana. Basi walivyofika pale wakawa wananipanda kwenye kichwa changu, unaona, wamenipanda kwenye kichwa. Basi walijaa sana kwenye kichwa changu, wengi sana, walikuwa ni wengi sana wale wadudu, unaona. Yani walichokuwa wamebakisha ni macho tu, yani kwamba nione mbele, lakini kote Wamenizunguka.
Wamekuzunguka. Walikuwa wanakung'ata ama hawakung'ati?
Hapana, ni wadudu ambao walikuwa kama wanafurahia tu kuwa pale juu, yani juu ya kile kipara changu, unaona. Ni wadudu wengi sana. Kwa walikuwepo pale kwa muda, lakini ghafla wale wadudu nikaona wakiwa wanakimbia. Nikawa najiuliza ni nini, lakini cha ajabu kwamba wale wadudu kumbe walikuwa wanakimbia nyuki. Sasa na mimi na wale nyuki walikuwa wakitokea nyuma ya kichwa changu, unaona. Nikajua sasa wale nyuki wanapita, kumbe na wale nyuki walikuwa wanakuja pale pale Kwenye kichwa changu.
Pale pale ulipokuwa wewe.
Basi walikuja wale nyuki nao, lakini nyuki wao kidogo walikuwa kama wakali wale, maana walikuwa kama wananing'ata sasa. Sasa
Nao wakawa wamekuzunguka hivyo hivyo.
Nao wakawa wamenizunguka wamejaa. Sasa nyuki waliokuja wao walijaa, waliingia mpaka wakawa puani kabisa. Unaona. Kwa nilichokifanya mimi ni kufumba mdomo tu, lakini walijaa mpaka puani. Wakawa wengine baadhi wananing'ata wale nyuki, na maumivu nilionayo na kipara kile, ndugu mtangazaji, ilikuwa shida kweli. Baada ya hapo napo ilifika mida ya jioni, wale nyuki nao wakawa wameondoka. Ilifika mida ya saa 1 kama kawaida, nasikia vicheko, najua jamaa zangu wanakuja. Kwa wakawa wanakuja kama kawaida yao na kupiga kelele kama kawaida yao, wakija lazima wapige kelele. Kwa hiyo walifika pale kama kawaida yao. Baada ya hapo ilikuwa ni siku ya tano ambayo ilikuwa ni usiku. Kama kawaida yale majitu yaliendelea na yale mambo yao yakiwa yana furaha, yani ni majitu ambayo ni ya furaha muda wote kama kawaida. Kwa hiyo siku pia nayo ilipita. Hatimaye ilifika siku ya sita pia. Yale matukio yaliendelea ya vile vimvuli kama kawaida. Na siku hiyo tena kulikuwa na kitu kingine ambacho kilinishangaza nacho pia. Siku hiyo cha ajabu nililiona lile jitu moja lile ambalo lenye jinsia ya kiume. Ndio kwa mara yangu ya kwanza tokea nimefika pale, na ni siku ya sita nililiona live hilo jitu. Lilikuja mpaka pale likawa limeniwekea chakula, lakini likawa limeniwekea mbali kidogo na pale nilipo.
Yaani kwa mbali, na wewe tayari ulikuwa umefunikwa pale.
Ndio. Baada ya kuniwekea pale likaondoka. Sasa chakula nakiona na nimefukiwa. Kwa hiyo nilibaki nikiwa pale nakiangalia chakula na kama kawaida unavyoelewa njaa inaniuma. Basi nilikaa pale nikiwa nakiangalia kile chakula mpaka ilipofika mida ya mchana. Sasa nikiwa macho yote yako kwenye kile chakula, alikuja ndege. Sasa yule ndege akawa anakula kile chakula. Sasa namwangalia sasa.
Yule ndege anakula kile chakula, anakula kile chakula. Nikiwa pale na mimi kumfukuza nashindwa. Basi baada ya hapo yule ndege akawa ameruka ameondoka. Unaona? Niliendelea kukaa pale kama kawaida mpaka ilipofika jioni, yale majitu yalirudi tena, lakini siku hiyo ilikuwa ni yakiwa tofauti kabisa, tofauti na nilivyozoea kwamba huwa yakija maeneo yale huwa yanakuja yanacheka, yanafurahi. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti kidogo. Yalikuja tu yakawa yananiangalia, yamekaa karibu yangu yananiangalia yale majitu. Unaona? Moja likawa limeondoka, likawa limenifuatia chakula kama kawaida, likawa limeniletea chakula kama kawaida, likaendelea kunilisha kile chakula. Unaona, na maji yakaniletea na maji, nikawa nimekunywa yale maji japo yalikuwa ni makali sana. Unaona. Kwa hiyo yale majitu nilikaa nayo sasa pale yakiwa yenyewe yametulia, yananiangalia, hayakuwa na siku hiyo na kelele wala kucheza cheza. Yalikuwa ni majitu ambayo yalikuwa yametulia tu.
Siku hayakuwa na fujo.
Ndio. Bana, nilikaa pale nikiwa nayo, lakini baadaye muda unavyoenda nayo huwa yanaondoka. Kwa hiyo yakawa yameondoka. Hatimaye ilifika siku ya 7. Kama kawaida pakikucha naona vivuli vya watu, lakini hao watu siwaoni. Lakini cha ajabu siku hiyo jua liliwaka sana, liliwaka sana. Liliwaka sana jua. Na kwa mbali nikamwona yule mganga sasa alikuja kwa mbali, nikajua hapa sasa leo nimetoka. Lakini alisimama kwa mbali sana. Nikawa namwangalia kwa mbali tu. Akasimama. Baada ya hapo ghafla akawa amepotea ghafla. Nikiwa niko pale nawaza mawazo mengi kwamba inakuwaje sasa, mbona mganga tena kaja alafu tena kapotea ghafla, au ndo kaniacha nini? Basi ninaendelea kuwa pale kama kawaida. Ilifika usiku ndo nikaona mganga sasa amekuja ghafla. Kwanza nilisikia kitu kama kishindo. Yani kwa nyuma kwenye kichwa changu nikasikia kama kishindo pap. Mara nikasikia muungurumo kama wa fisi. Unaona? Kumbe mganga ndo alikuwa ameshafika. Fika pale aliongea lugha zake anazozijua yeye. Akawatumia lugha ya Kiswahili kabisa. Akanipongeza kwamba hongera. Baada ya hapo akaongea lugha ambazo anazijua yeye na yakatokea sasa yale majitu.